Sawa Salma, tunazungumza na mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mtanda. Tumezungumza naye vitu vingi sana tangu mwanzo, lakini vipi kuhusiana na taarifa, tupate taarifa kutoka kwako kuhusiana na lile daraja la Kigongo Busisi limefikia wapi?
Huo ni mradi miongoni mwa miradi ya kimkakati tena mikubwa.
Miradi kabisa. Mimi mwaka jana pale nilienda, I say kwanza nimefika nikaa na enjoy view, yani badala ya kuenjoy ule mradi na enjoy view, yani nipo juu ya daraja lakini na enjoy kama naiona Mwanza yote, you can imagine.
Mm. Mm, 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 mm,
Na hapo ilikuwa bado mradi haujakamilika.
mm.
Sasa tupate ripoti ikoje?
Maana pia Musa, kwa kuongezea hapo, kumekuwa kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na uzinduzi rasmi ama kukamilika rasmi kwa huo mradi. Sisi wakati tumeenda mwaka jana akatuambia nadhani itakuwa sijui Novemba, sijui yani muda ukawa unapita. Kwa hiyo vile mkuu yupo hapa atuambie kwamba mradi utakamilika lini, na ndugu zetu kutoka Mwanza huko na maeneo mengine waenjoy daraja hilo la JPM.
Ya, kwanza ni mradi mzuri na nitumie fursa hii pia kuishukuru serikali ya Rais Samia kwa sababu wakati wanaupokea mradi ulikuwa ni kama 40%, lakini sasa hivi mradi uko 98%. Kwa hiyo muda wote mradi utakuwa umekamilika na matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwezi Disemba mwaka huu mradi utakuwa umekamilika mwaka huu.
Okay. Disemba mwaka huu. Okay.
Sasa swala la uzinduzi rasmi hilo litapangwa na viongozi kulingana na ratiba yao, lakini kuanzia Disemba naamini kwamba watu watakuwa wakipita juu ya daraja.
Okay.
Na ukikamilika mradi huu faida ni nyingi sana, kwa sababu pale tunayo feri inayovusha watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Ndio.
Nilikuwa nikihesabu siku moja nilipanda feri nilitumia dakika 30.
Okay.
Na kwa nini tunatumia muda mrefu? Ile feri unaweza ukaiongeza speed ukaenda hata dakika 20 au dakika 15. Lakini ukienda dakika 15 umetumia mafuta shilingi milioni 3.
Oh.
Lakini abiria wote wale wakichanga nauli zao, kwa sababu sisi tunatoa huduma, hatufanyi biashara, tunapata 1,500,000. Kwa hiyo mzunguko wake kwa siku hiyo tutakuwa na hasara ya 1,500,000.
Yeah, 500,000.
Nukta 5.
Kwa hiyo ili kufanya ile tuweze kujiendesha, kwa hiyo tunapunguza kidogo spidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia nusu saa. Lakini pale tunalo daraja la muda ambalo tunalipita sisi. Kwa sasa daraja lile la muda tunatumia dakika 5. Maana yake ni nini? Daraja likikamilika hili la sasa tutakuwa tukitumia chini ya dakika 5 kuvuka pale. Na hili daraja ni kiungo muhimu sana baina ya mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Lakini pia kama nilivyosema, Burundi, Kenya na Uganda mafikio yao makubwa ni Mwanza. Kwa hiyo itaunganisha uchumi wa mikoa ya Geita, Mwanza, Simiyu, lakini pili nchi ya Burundi itakuwa connected vizuri na Tanzania kupitia daraja la Kigongo Busisi. Na takwimu zinasema daraja hili ni la 4 kwa uzuri na ubora katika bara la Afrika.
Umeona kazi hiyo sasa?
Daraja la kwanza liko Misri ambalo lina sifa kama daraja hili ambalo tunalolisema.
Okay.
Kwa hiyo sasa lile daraja kama mmefika zimeoteshwa nguzo nyingi sana kwa sababu ni ndani ya ziwa,
Ndio, ndio.
Yeah.
halafu unaweka zile segment kuunganisha.
Mm.
Kwa hiyo sasa tuko segment ya mwisho kuunganisha, yani ili daraja lote liwe limeunganishwa. Kwa hiyo baada ya hapo kikubwa mno kilichobakia ni upande wa kuingia na kutoka, kuweka zile kipande cha kilomita za lami. Lakini kwa maana ya kuunganisha mpaka kufika Disemba tutakuwa tumeshaunganisha, tutakuwa tukifanya sasa kumalizia kutengeneza lami kwenda mbele na sehemu ya kuingilia daraja, kwa sababu ndio component ya mradi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.